Binadamu tumeumbwa ni watu wenye kukosea, ni watu wenye mapungufu. Binadamu hata Mwenyezi Mungu ametusifu katika Qur'ani, anasema wa khuliqal insana dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni nani? Ni dhaifu, ana mapungufu. Mtu yoyote anayesitiri aibu zako, kuzificha, lakini huyo huyo ukitoka ukawa haupo, umempa mgongo, akaanza kukusema kwa watu, yaani anakuacha ukosee, lakini ukishakosea ukitoka tu ukimpa mgongo, anakaa na watu anaanza kunong'ona, hebu mmemuona yule jamani, mnamuelewa eh? Mmemfahamu yule? Angalieni jinsi gani anavyokosea kosea, angalieni anavyovuruga vuruga. Asikwambie yeye mwenyewe, huyu ni adui mbaya sana, huyu ni adui mbaya sana. Imamu Ali anasema fahdharuhu, muogopeni huyo mtu. Mpende sana mtu ambaye anapenda kukuchana live. Wakati mwingine hawakoseaji wale watu, bora itokee mtu akuchane live, wanasema akwambie kinaga ubaya bila ya pazia, akakwambia bwana, hapo shehe umekosea bwana, hapo itakiwa pawe hivi na hapo itakiwa hivi. Huyo ni mbora zaidi kuliko yule akakuacha alafu ukitoka anakwenda kukusengenya mbele za watu. Huyu mtu mbaya sana, huyu ni mtu hatari.